Kwa mara ya kwanza kutoka kwenye familia ya Ali Kiba inapata msemaji au mtetezi juu ya bifu lake kati ya Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Ali Kiba au vipi bwana. Sasa kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinatokea hapa katikati kati ya wasanii hawa wawili, lakini hatujai kuona mtu yoyote akimwattack Simba ama kuzungumza chochote. Bwana, leo niko na maneno makali ambayo yametolewa na Abdu Kiba. Huyu hapa ni mdogo wa msanii Alikiba, lakini wote tunafahamu pia kwamba jamaa amekuwepo kwenye game kitambo kidogo. Na bana, Abdu Kiba pia amekuwa na ugomvi kidogo na Wasafi kwa sababu yeye na Mbosso wamekuwa na vita zao wenyewe ambazo wanazifahamu, na kubwa zaidi imekuwa ni juu ya warembo ama watoto wa kike. Na kumbuka pia Mbosso anasema yeye na Abdu Kiba wamewahi kuwa marafiki sana, lakini kitu ambacho kimekuwa kikiwagombanisha ni kama Mbosso amemuingilia Abdu Kiba mara kadhaa kwa wanawake zake, na moja kati ya mwanamke ambaye amezaa pia na Mbosso alikuwa ni mwanamke wa Abdu Kiba. Sasa hiyo nimekupa tu kama moja kati ya kitu ambayo inaweza pia kuongeza ukakasi wa chuki juu ya WCB mara baada pia Mbosso Khan kuingiza vitu vyake, au vipi bwana? Sasa Ali Kiba ukiachana na majina yote ambayo amekuwa akimuita Diamond Platnumz Sadala na vitu vingine kaizo hapo, mambo ya kuibiwa peni bwana, kwa sababu mtu mzima pia amekuwa na maneno ya kiutu uzima zaidi. So Ali Kiba bwana amekuwa anapambana na hizi vita kwa staili fulani za kwake mwenyewe anazozifahamu. Leo bwana, kwa mara ya kwanza Abdu Kiba kamnyea shiti Diamond Platnumz, sisi tunaita hivyo au vipi? Baada ya kuandika maneno makali ambayo mimi nitapita nayo hapa mara baada ya mimi kumalizana na haya maneno hapa, I wish pia chochote ambacho unaweza kuniandikia itakuwa fresh, na mimi pia nikaweza kuenjoy nacho siku hii hapa ya leo juu ya hiki ambacho amekifanya Abdu Kiba mdogo wake na King. So amona sio kesi, mnawasha sana moto nyinyi, ngoja kwanza niwape vitu vyenu. Lakini pia hii hapa ni time ambayo muda mrefu tumekaa bila kuona Diamond Platnumz pia akimchokoza Ali K Alikiba, lakini pia Alikiba mwenyewe amekuwa kimya na tumekuwa tukiwish kuona maybe hizi mambo zikijitokeza kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu sometimes ni kama zinachangamsha game hivi. Lakini pia hawajamaa kumekuwa na ukimya, so kumekuwa kuna story tu ambazo zimekuwa zinaconnectiwa dot kati ya Makonde Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. So ni beef ambazo zimekuwa zinasetiwa sana ili ziweze kuwepo. Abdu Kiba leo kwa mara ya kwanza kupitia Instagram kwenye ukurasa wake pale @official Abdu Kiba, ndio katudropishia hizi hapa mambo. Moja kati ya kitu ambayo imewasurprise watu wengi sana basi ni hii hapa. Nafikiri itapendeza zaidi kama mimi nitapita nayo kama vile ambavyo Mkurungwa pia ameweza kuiandika. Nisiongeze chochote, sipunguze chochote, au vipi vipi bwana. Unaweza kunisikiliza pia kwa umakini saa hivi na ukaambulia chochote. Unaweza kumshauri pia Abdul Kiba kwa hiki ambacho yeye amekifanya. Kama unahisi anakosea pia unaweza kuniambia hapa chini. Baada ya kumaliza huu ujumbe, kuna mambo anasema ni kweli ataiweza hii vita. Ni kama Abdu Kiba anataka kuivaa hii vita kakake aweze kupambana nayo sasa. Bana, kwa mziki wa King Kiba pamoja na Abdu Kiba, anyway tumwache Alikiba. Kwa mziki wa Abdu Kiba unadhani anaweza kupambana na Simba kweli? Hebu tuambie bana kwa kutuandikia ujumbe wako hapo chini sasa hivi kwamba wewe brother, Abdu Kiba anamweza Simba vizuri tu. Mbona ngoma kali anatoa kila siku? Inawezekana si hatuzioni, lakini nyinyi mafansi mnaelewa kitu gani ambayo inakuwa inaendelea au vipi bwana? Mzee wa hatuna habari nao. Bana, kwenye ukurasa wake wa official Abdu Kiba ameandika maneno yanasomeka kama ifuatavyo. Anasema eti Simba, halafu mbele kaweka kiulizo, mbele tena kaandika Simba sifa, kaweka koma, lakini pia ameendelea hapa anasema Simba analiwa, alafu tena kaandika Simba anafugwa, halafu hapa mbele kaweka crown ya King ambayo King Kiba amekuwa akivaa mara nyingi, alafu hapa mbele kaandika Simba anazaa bado anazaliwa. Mbele ameweka emoji ya kimkono akiwa anaandika. So hivi ndivyo Abdu Kiba alivyoweza kutuandikia. Anasema eti Simba, Simba sifa, Simba analiwa, Simba anafugwa, Simba anazaa bado anazaliwa. Sasa maana ya hiki ambacho amekiandika Abdu Kiba, kila mtu amekuwa na kitafsiri vile ambavyo anaweza yeye. Wako watu wanasema ametumia siku ya jana, siku ambayo Simba walikuwa wanacheza na That's why pia akaamua kuandika hicho ambacho aliweza kukiandika, au vipi? Lakini wengine wanaamini kabisa hili hapa ni diss la moja kwa moja kwenda kwa Diamond Platnumz. That's why pia pale kuna ile crown ya king ambayo Abdu Kiba amekuwa Ali Kiba amekuwa akivaa mara nyingi. La kwako ni lipi? Unamshauri nini Abdu Kiba kwa hiki ambacho yeye ameamua kukifanya? Unahisi anakosea sana? Unaweza kutupanga pia kwa kuniandikia ujumbe wako sasa hivi. Kazini wako mimi naitwa Samu, unachokitizama ni Hot Chamber. Mimi nafikiri mida fulani hivi ya baadaye baadaye mimi narudi hapa, takuwa na jambo moja kubwa sana la mimi nawe kuweza kulizungumzia, au vipi vipi bana? So endelea kuitizama hii hapa Chamarawana inaitwa Hot Chamber. Mida baadaye baadaye sana, kazini mwako nitakuwepo hapa.
Touch of Star. Touch of Star.